Dr. Mengi alikuwa ni Mtanzania ambaye kwa bidii, juhudi na maarifa aliweza kukua kiuchumi kutoka maisha duni ya kijijini hadi kufikia kuwa mmoja wa wafanyabiashara wakubwa hapa kwetu Tanzania, Afrika Mashariki na duniani kwa ujumla. Katika kuomboleza kifo na msiba huu mkubwa, sisi bunge tunaungana na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, familia ya marehemu na Watanzania wote, tukimshukuru Mwenyezi Mungu muumba wa wote na tukimshukuru Mheshimiwa Mengi kwa mchango wake mkubwa usiopimika kwetu Watanzania. Tutamkumbuka daima sisi kwa jinsi ambavyo alisaidia sana hifadhi ya mazingira, hasa maeneo yanayozunguka mlima Kilimanjaro kwa kupanda miti mingi sana kwa mamilioni bila ya kuchoka. Alikuwa mmiliki wa vyombo mbalimbali vya habari zikiwemo televisheni, redio na magazeti kadhaa. Alikuwa mmiliki wa viwanda kadhaa hasa kwenye sekta ya manufacturing. Pia Dr. Mengi alikuwa ni kiongozi wa umma akiwa ni mwenyekiti wa bodi mbalimbali ikiwemo IPP Limited na mengine mengi ya binafsi na ya umma kama kuwa mwenyekiti wa Baraza la Taifa la Mazingira, mwenyekiti wa NBAA, kamishna wa TACAIDS, mwenyekiti wa CTI na nyadhifa nyingine nyingi. Pia Dr. Mengi katika maisha yake alipata tuzo nyingi za kitaifa na kimataifa. Dr. Mengi alijulikana kwa utoaji wake mkubwa wa misaada ya kijamii, philanthropist. Alitoa sana katika ujenzi wa misikiti, ujenzi wa makanisa. Alitoa sana kwa maskini na wasiojiweza, wanyonge, walemavu. Alisaidia sana katika maeneo ya tiba ya wagonjwa mbalimbali wakiwemo wagonjwa wa moyo. Ni hivi majuzi tu ambapo Dr. Mengi alichangia milioni 50 kwa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kutuunga mkono kwenye mradi uliobuniwa na wabunge wanawake TWPG wa kujenga vyoo vya mfano kwa mtoto wa kike katika majimbo yote Tanzania. Bwana alitoa, Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Amina. Katibu.